Wanaume wengi kanisani huchelewa kuoa au kufunga ndoa wakidai wanahitaji kuwa imara, yani kiuchumi, lakini mara nyingi hii ni kisingizio cha kujilinda wao wenyewe. Sasa je, ni mambo gani ambayo mwanaume anatakiwa awe nayo ndipo afikirie kuoa?
Nafikiri nimeyasema mengi na bila shaka hili swali ameandika mdada. Sio wewe hujaandika hili swali? Hili swali limeulizwa na mdada, simlaumu. Naomba tujue mambo mawili kwa ufupi. Moja, mwanaume na mwanamke wanatofautiana masaa. Wanatofautiana nini? Kama ambavyo tunatofautiana katika makuzi, ila sitaki kuanzia huko maana muda utoshi. Wanaume hatuna saa ya kibiolojia, tuna saa ya uchumi. Wanawake wana saa ya kibiolojia, hawana saa ya uchumi. Ndio maana mwanaume anakuambia ngoja mambo yangu hayajakaa. Mambo yake kukaa sawa ni economic clock. Yeye ana saa ya uchumi, mpaka uchumi wake umekuwa stable ndipo atakuwa na confidence ya kuweza kukaa na mtu mwingine. Yaani mpaka awe amejihakikishia mambo yake ya kiuchumi na kadhalika na kuhudumia yako sawa, ndipo anaweza kuamua sasa kuingia kwenye mahusiano. Lakini mdada ni tofauti. Yeye ana biological clock, ana saa ya kibiolojia. Yeye kumbuka, anafukuzwa na menopause. Tangu kuvunja ungo mpaka menopause kwa mdada ni muda mfupi. Kwa hiyo anapofika miaka 25 tayari menopause inamkimbiza kule kukoma kwa kawaida za wanawake. Kuna mfukuzia, yani ndani kwake kuna act. Ndio maana akifika hapa hataki kupotezewa muda. Sasa huyu ni dada yuko hapa, ana miaka yake 25, ana biological clock inamstress kwamba sasa nitakiwa niwe nimepata mtoto, maana ninakoenda, yani hata kama ye ajui, alikuwa hajui kuna biological clock, ila ndani yake maumbile yanamsema hivyo kwamba mwishoni kuna kukoma na kadhalika. Kwa hiyo atamstress na kupress huyu mwanaume waoane, na huyu mwanaume anaona bado uchumi wake hajawa stable, hajawa mahali pa kujiamini. Kumbuka mdada yeye ameshajiamini, ana uwezo wa kubeba watoto, ana uwezo wa kulea na ana uwezo wa kukaa na kupambana. Ameshafika kwenye wakati sahihi. Lakini huyu kinachomfanya awe na confidence ya kuingia kwa maamuzi bado hajaipata. Kwa hiyo huo ndio mtafaruku uliopo. Maana yake tusaidiane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona bado, mtie moyo. Mtie moyo, mwambie pambana, mpatie idea, fanya hivi, fanya hivi. Kama sio mtu anayethubutu ni muoga, mtie moyo. Wakati mko kwenye uchumba na kadhalika, muonyeshe vitu vya kufanya, muonyeshe athubutu kufanya vitu fulani ambavyo vitamsaidia. Mwanaume akishakuwa na hela tu, uchumi wake ukaa vizuri, labda awe taira. Yaani hayo mambo akishakuwa na uwezo wa kukaa akamhudumia na kadhalika, labda awe mgonjwa, awe ameathirika huko kichwani na vitu vingine, au ni toashi. Kwa hiyo hizo saa mbili ndizo zinazoleta changamoto. Kwa hiyo kwa mwanaume akisha kuwa na maturity ya kutosha, emotional maturity, financial maturity, spiritual maturity, akakomaa vya kutosha, anakuwa yuko tayari kuingia kwenye mahusiano. Na kwa mwanamke hivyo hivyo, biologically yeye anakuwa hivyo, na kwa kuwa ni walivyoumbwa wao ni na kadhalika na mambo yao, wao hawana complication nyingi sana, kwa sababu maisha mwanaume akieleweka, basi mwanamke anaweza akajidefine naye na maisha yakaenda. Kwa hiyo hivi vitu kaa unavifahamu, usim press tu huyo mwanaume ukamkandamiza kwamba mimi nataka twende kwetu. Jiulize, nenda kamuulize maswali haya. Je, muulize hivi ulikuwa una malengo gani kwenye maisha yako? Atakwambia nilikuwa na 1 2 3. Muulize ni lengo gani la kimaisha ambalo ameshalifikia. Ukiona bado, mtie moyo. Maana atakapoyafikia yale mipango yake, anajua wengine ana wadogo zake nyumbani anataka asomeshe, mwingine kwao yeye ndio anategemewa akajenge na kadhalika, wazazi wake anatakiwa wahudumie, ana stress kama hiyo. Kwa hiyo hawezi kukomiti na wewe akuoe tena, na wakati huku bado kuna vitu vinamtaka afike mpaka akiwa na uwezo wa kuvitawala. Na mwingine anaweza asihitaji kukomaa awe na hela za kutosha, ila akiwa na ukomavu wa kutosha kujua kwamba sasa naweza nikatake risk, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikaingiza pesa. Yani akishafikia huo ukomavu wa kufanya maamuzi kwamba naweza nikaoa lakini nitafanya 1 2 3 kuingiza pesa, maana yake anakuwa amefikia ile maturity yake ya kufanya maamuzi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mdada unaweza ukamsaidia, lakini pia vijana, unapokaa na mdada kwenye mahusiano muda mrefu, tambua yeye ana biological clock, ndio maana anachanganyikiwa mapema, atakusumbua na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo kama unajua una mpango naye, mwachie huyo mwana Israeli aende. Miaka 6 mko kwenye uchumba. Hata PhD ni miaka 5.